Tasnia hii ya maafisa habari, maafisa uhusiano, lengo kubwa la kazi yao ni kuweka image nzuri ya taasisi hiyo. Una bring image nzuri kwa taasisi, na image nzuri ili iweze kupatikana inapatikana vipi? Ni kwamba kwanza taasisi nyingi zina kawaida ya kujifungia, wanafanya mambo makubwa na mazuri hayajulikani, wao wanaamini kama wanajulikana. Kuna taasisi hapa zikitajwa unaweza kufikiria kama wananchi wa Zanzibar wanazijua. Taasisi nyingi hawazijui. Kwanza hizo taasisi kama zipo hapa Zanzibar, ziko mahala gani na zinafanya kazi gani. Kwa hiyo huduma za kijamii, maanake jamii yenyewe ambao ndio ya Wazanzibari hawajui uwepo wa huduma hizo. Kwa hiyo kupitia maafisa habari hawa ndio tunapata nafasi wananchi kujua kwamba kuna huduma gani inapatikana taasisi gani. Sasa kwa sababu ya viongozi ya kutokuziamini hizi tasnia hii, ndio maana shida hizi zinatokea. Kwa hiyo wito wangu kwa wakurugenzi mbalimbali, na wito huo sasa naomba niuambatanishe kwa uchaguzi ambao utafanyika hapa muda mfupi ujao, viongozi ambao watapatikana, ambao watakuja kukaa huku juu wakati huo baada ya uchaguzi na kuisimamia taasisi hii, jukumu lenu namba moja, inshallah, jukumu lenu namba moja ni kuhakikisha munapita kila katika sekta ya serikali kujitangaza, kukutana na wakurugenzi kuanzia makatibu wakuu, mkutane nao, mawaziri na watendaji wakuu wa kila taasisi ya serikali, kuitambulisha na kutaja kazi ambazo mnazifanya, kwa sababu msipojitangaza mkajulikana, watu wataendeleeni kukudharauni kila siku. Sasa naomba sana, hiyo ndio assignment namba moja, muende mujitoe, pelekeni barua. Na bahati nzuri sasa wenzetu kule Tanzania bara wanayo TACHCO. TACHCO nayo ilianza katika hali ya kusuasua hivi hivi, lakini sasa hivi TACHCO iko katika hali nzuri, na bahati nzuri sasa imebebwa na idara ya habari maelezo, kwa sababu nyinyi ni watendaji wa serikali, nyinyi mnachokiandika mnaandika mazuri ya serikali, sawa, ili wananchi waweze kupata huduma hizo nzuri. Sasa manake nini? Manake kiongozi akipata nafasi ya kuwabinya nyinyi, zikawa taasisi hazisikiki, tafsiri yake manake wananchi watakuwa hawajui kitu kinachopatikana kwenye taasisi. Kuna mambo mengi serikali tunafanya, matokeo yake sasa tunakaa huko nje tunalaumu, tunasema watu hawaheshimu serikali, watu hawajui hata tunachokifanya, tunafanya hichi, tunafanya hichi. Kwa nini utumie nguvu nyingi wakati maafisa habari hawa mko wingi sana? Mko karibu 300 kwenye database niliyoiona idara ya habari maelezo, karibu 300 nyinyi mnafika. Ni wengi mno. Na leo nilipokuja nikakuta hii hali nikashtuka kidogo, nikasema mbona sio wenyewe hawa? Yaani kama kuna grupu fulani hivi limekatika. Sasa na hili nalo pia niliunganishe hapo hapo kwamba hebu kwanza tujitambue sisi wenyewe. Sisi ni nani? Wajibu wetu ni nini kwenye taasisi? Lakini pili ni kwamba kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuja leo, na hili sasa tunaye mrajisi wa idara habari maelezo, leo umekuja kama kamati, naomba ulichukue kabisa kwa mkurugenzi wa idara, kaimu mkurugenzi idara habari maelezo. Nyinyi ndio walezi wa taasisi hii. Sisi Wizara ya Habari kwa nafasi yetu tutachukua nafasi, na mimi nikiwa mkuu katika tume ya utangazaji, na bahati nzuri tunayo kamati ya uongozi wa Wizara ya Habari, nalichukua hili, nitakwenda kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, nitaiwasilisha hili, tutalisimamia kwa pamoja. Lakini naomba sasa tuende kwa pamoja. Idara ya Habari Maelezo lazima tuichukue hii taasisi, ni lazima tuichukue kuisaidia kwenye bajeti, tuichukue kuisaidia kwenye kila kitu, training na mambo mengine. Najua hali ya idara ya habari maelezo ilivyo, nafahamu, nimeingia huko kidogo, lakini naamini mnapokuwa na changamoto za pamoja, mkiungana, changamoto hizo zinatatuka moja baada ya jingine.
Tuendelee kutambulika, tuendelee kujulikana. Tunakuahidi kuendelea kujituma zaidi kwa maslahi marefu, maslahi mapana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi ni maafisa habari kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaziwakilisha taasisi zote za serikali.
Ni wajibu wetu kuona kwamba tunaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuona tunafanikisha kuwafikishia habari na taarifa mbalimbali wananchi ili waweze kujua serikali inafanya nini katika miradi ya maendeleo, serikali kuna changamoto gani, vipi inaitatua na vipi tutakwenda, na kusikiliza mawazo yao ili sasa mawazo yao tuyachukue na kuyafikisha pale yanapohusika. Ni matumaini yetu kwamba ujio wako utakuwa ni chachu ya kutupelekea taarifa kuanzia uongozi wa wizara mpaka salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akisaidiana na viongozi wake wawili, makamu wa kwanza na makamu wa pili, pamoja na katibu mkuu kiongozi, kwamba maafisa habari na mawasiliano Zanzibar tupo na tunafanya kazi. Changamoto zilizopo ni changamoto ambazo zinatatuka, lakini ujio wako tunajua unatujua maafisa habari changamoto zetu. Kwa hiyo bila shaka umoja huu leo viongozi watakaochaguliwa mtawaunga mkono na kuhakikisha kwamba yale ambayo watayachukua wakakuleteeni basi mnayafanyia kazi. Tunachoomba zaidi kuthaminiwa.
Baada ya kupata wanachama, tukaitambulisha jumuiya, tukaandaa mkutano wa elimu ya katiba, ambapo mkutano huu ulifanyika kunako tarehe ulifanyika katika ukumbi wa skuli ya afya pale Mombasa, na tukaendelea pia kwa kufanya mkutano wa kupitisha kanuni za uchaguzi, mkutano ambao ulifanyika tarehe 15 mwezi huu katika ukumbi wa Mtakwimu Mkuu, pamoja na kuandaa mkutano mkuu na uchaguzi wa viongozi. Katika hatua hiyo, kamati ya muda imefanikisha maandalizi ya mkutano mkuu wa kwanza pamoja na matayarisho yote ya uchaguzi mkuu, shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika hivi punde katika ukumbi huu. Mwelekeo wetu, miongoni mwa kazi ama majukumu ambayo jumuiya imepanga kuyafanya inategemea na sera na mikakati ya viongozi watakaochaguliwa leo katika mkutano huu. Kwa hiyo labda tusiwasemee sana, lakini kubwa zaidi ambalo hawatalikwepa ni kufanya uzinduzi rasmi wa jumuiya hii, itambulike, ijulikane, isifanye kazi kwa kujificha ficha. Natumai tuko tayari kushiriki katika zoezi ambalo liko mbele yetu ili hayo yote yafanikiwe.
Jambo la kuahidi ZICOO kwamba dhamana yao na jumuiya yetu kwenye upande wa hazina utakuwa salama. Salama utakuwa vipi? Tutaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia kampeni ya Mheshimiwa Rais kuwa kwamba Zanzibar inaenda kuwa cashless. Kwa hiyo kama mimi nafanya kazi wakala serikali mtandao, nitaitumia kidijitali kwenye jumuiya yetu ya ZICOO ili kutekeleza kwa ahadi ya Mheshimiwa Rais kwa Zanzibar kidijitali. Kwa hiyo pesa zote ziko salama na kila dhamana yote kwa jumuiya yetu itakuwa salama. Asante.
Nachomshauri kwamba kujiamini, kwa sababu maafisa habari wana changamoto nyingi. Kwa hiyo umefika muda, huu ni wakati wao kuzitangaza zile changamoto zao na kuzifikisha katika ngazi stahiki.
Naitarajia kuifanyia ZICOO kwanza kuzidi kuonesha kuwa hii fani ambayo tunayo ni professionalism. Sasa ni kuzidi kuwawezesha wale ambao wanachama wa jumuiya yetu kuwa wao ni wataalamu katika fani hii, lakini vile vile kuweza kufanya kazi zao kwa uweledi na kwa kujiamini zaidi, ndicho ambacho kikubwa tunachokitarajia. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kuweza sasa kuwafanya wanaZICOO wote au wana maafisa habari wa serikali kuweza kutambulika ipasavyo katika taasisi zao.
AM Online TV.